Kwa imani ya Yesu Kristo twaliweka jiwe hili la msingi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi niombe kabla sijaendelea, basi niombe katibu wa dayosisi tusomee maneno yaliyoko hapa.
Jiwe la msingi Kanisa la Roho Mtakatifu Nyakato kuweka na Askofu Tanzania Amos Mtuka, Dayosisi ya Nyanza, tarehe 2 mwezi wa 11 2025.
Tushangilie kwa makofi. Hapa ikae imani ya kweli na uchaji wa Mungu pamoja na upendano wa ndugu, na nyumba hii itakayowekwa wakfu kwa sala na sifa zetu iwe daima nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa baraka ya waabuduo waaminifu na kwa utukufu wa jina lake. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa Roho wako Mtakatifu, watu wako hapa nchini Tanzania wameongozwa kujenga nyumba nyingi za kukuabudia na kwa utukufu wako. Tunakuomba uibariki nchi yetu na wote wakaao ndani yake, ili izidi kuwa na amani, umoja na upendano, tena yenye furaha na maendeleo kwa watu wa taifa, wa mataifa yote. Kwa jina lako takatifu ihimidiwe na kutukuzwa. Tunaomba haya katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Awabarikini Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi makofi.
Ibada ambayo ni muhimu sana, ibada ya Baba Askofu. Tukio la kwanza limekwisha pita la kuweka jiwe la msingi, na katika ibada hii kutakuwa na kuwathibitisha wanafunzi kwa kuwekea mikono, kuwaimarisha. Karibuni sana wote mliobahatika kuwa katika ibada hii. Ibada hii inafanyika kwa mwaka mara moja. Uliyepata hii neema, basi mshukuru Mungu sana. Tutaongozwa na vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 60. Na tuianze ibada kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumngamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Kiti chako cha rehema. Yesu.
Na tushirikiane kwa pamoja sala ya ungamo. Mwenyezi
Jirani yako, usikate tamaa katika kumtumikia Mungu. Ninajua wazo linaloendesha kanisa lote la Anglican Tanzania ni vita vya kiroho, na katika somo uliosomewa la mwanzo uliona jinsi Yakobo alivyoweza kushindana na Mungu akiomba baraka. Mimi wanajiuliza sasa, mimi mara ngapi nimemng'ang'ania Mungu aweze kunitendea kitu fulani, lakini tumeona kwenye somo kama msomaji ulienda naye vizuri, anang'ang'ania baraka. Maana yake alikuwa na vita vya kiroho. Lakini na sisi tusichoke katika, tusikate tamaa katika kumtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa narudi kwenye kichwa cha habari tunachotembea nacho dayosisi nzima, na tunajua leo tunahitimisha, na baada ya muda mfupi tutaanza dinari ya Nyamagana ambayo yenye nafikiri ni parishi kama nane na sabu parishi kadhaa. Kwa hiyo hili wazo ndio tumetembea nalo na tunaongozwa na kitabu cha Hesabu. Naomba ufungue kitabu cha Hesabu. Wana kipaimara, hongereni sana. Niombe kanisa unapofungua kitabu cha Hesabu sura ya 13, hebu tuwapongeze wana kipaimara hawa, wapigieni tu makofi, mtasema sitasema. Miongoni mwa wanakipaimara walioiva vizuri ni pamoja na hawa. Jana nafikiri nimekaa nao sio chini ya masaa 2 au 3 nikiwa nawauliza maswali, lakini wamejitahidi kujibu vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina imani Nyakato nimeacha kanisa lililo imara. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitabu cha Hesabu sura ile ya 13, tutasoma sura ya 13, lakini vile vile tutasoma sura ya 14 mistari michache. Katika sura ya 13 tutaanza na mstari wa kwanza. Naomba nisome Hesabu, wengine bado wanafungua, ni wasubiri kidogo. Hebu niombe wenye Biblia kanisa hili wanyoshe juu, wasinyoshe juu. Kidogo inapendeza, hata mtu akifika anasema hili ni kanisa la Anglican, kwa sababu Waanglican ni watu wa kitabu, si ndio hivyo? Hesabu sura ya 13, naona wote wamefika. Nitasoma. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila la baba zao. Utamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Naomba hapa chini anafuata majina yao, tuachane nao. Enda mstari wa 25. Umefika mstari wa 25. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Akaenda akafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kwa uthibitisho, haya ndiyo matunda yake. Lakini sema lakini, watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika mlima wa Mkanani, anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu hawa. Sema Kalebu akawatuliza watu hawa mbele ya Musa, akasema, Na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Sema twaweza kushinda bila shaka. Bali wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala wakazi wake, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wakubwa mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Ingia sura ya 14, nianzie mstari ule wa mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatokwa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa, tuleta mpaka nchi hii ili tuangamie kwa upanga. Wake zetu, sema wake zetu na watoto wetu, haya watakuwa mateka. Je, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkusanyiko la wana wa Israeli. Mstari wa 6 niliohitaji zaidi. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Sema maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope, kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema la kukutania mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari nzuri inayofurahisha sana ya kundi kwa miaka 40. Sasa kabla ya kuingia nchi ambayo ilikuwa ni ahadi yao, kutokana kwanza ni kuanzia kwa Ibrahimu. Kabla ya kuingia, Mungu akaongea na Musa akasema, hebu tuma watu 12 waende wakaipeleleze nchi ile. Ni hakika kabla hujaenda mazingira. Kwa hiyo na wenyewe waliamua kwenda kufanya uchunguzi, wakatuma watu 12. Hawa sifa ya watu hao waliowatuma, mmoja walitoka kutoka kila kabila, kila kabila lilitoa mtu mmoja mmoja, na yule mtu alikuwa ni kiongozi, mtu shujaa aliyeaminika katika kabila hilo. Na hayo makabila ya watoto wa Yakobo wale 12. Kwa hiyo kila kabila liliweza kutoa mtu mmoja ambaye shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka wakaenda kuipeleleza nchi ile. Musa kuna maagizo aliyowapatia ikiwemo kuwa mtakapofika, ili tujue mmefika, tuleteeni matunda ya nchi ile. Na kweli matunda kama tulivyosoma walikuja nayo, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha mizabibu, makomamanga walikuja nayo kama ishara kuwa wakipeleleza, wakifanya uchunguzi, na wanaporudi tayari yanagawanyika makundi mawili. Sema makundi mawili. Kundi la kwanza wanaleta habari mbaya, nao walikuwa ni 10. Wakasema hapana, hatuwezi kwenda kuimiliki ile nchi. Kweli tumefika, ni nchi yenye maziwa na asali, lakini watu wanaokaa kule ni majitu yenye nguvu, na sisi tulijiona vipanzi. Hivi kweli ukijiona kipanzi unaanza kupigana na mtu mwenye nguvu?
Lakini vile vile waliwaona wana wa Anaki ambao walikuwa ni hodari wa vita, wako wanakaa katika nchi ile. Lakini sifa nyingine, ile nchi imezungushiwa maboma ambayo ni makubwa, kwa sababu wakati Musa anawaagiza, nendeni mkaione ni nchi tajiri au maskini. Je, wanaishi kwenye vikambi vidogo vidogo ambavyo viko nje, hawana kinga yoyote, au wako kwenye maboma? Na walirudisha kuwa maboma yao ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tukienda, maana yake wote tutaenda kufia huko. Watu 10 wanaleta jibu hilo, lakini watu wawili ambaye ni Caleb na Yoshua wanaleta jibu lenye matumaini kuwa ikiwa Bwana atafurahia tutaweza kwenda kuimiliki ile nchi. Hao watu pamoja na kuwa ni makubwa, majitu yenye nguvu, lakini uvuli wao, utukufu wao Bwana ameshauondoa, nasi twaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nasi twaweza kushinda. Tunaona majibu yanayoendelea kwa watu hao. Wale kwa sababu walikuwa wengi wakasema hatuwezi kushinda, na ndio maana wakaamrisha wale watu wawili Joshua na Caleb wapigwe kwa mawe. Lakini ukiendelea kusoma katika sura hii, hatutasoma, pata muda wako usome, utaangalia hawa wawili waliobaki wakawaambia hakika tuwaweza kushinda, ndio walioingia katika nchi ya ahadi. Lakini wale wengine 10 waliuawa hapo kwa sababu Bwana alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu Bwana asikukasirikie katika familia yako, katika kanisa lako. Bwana anapokasirika ni Bwana mwenye hasira, lakini vile vile ni mpole kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika historia hii niende haraka haraka, kuna mambo manne ambayo nataka tujifunze kutokana na habari hii niliyoisoma. Jambo la kwanza, tuwe jasiri, tuwe na ujasiri katika kuifanya kazi ya Bwana. Mwambie jirani yako kuwa jasiri katika kuifanya kazi ya Bwana. Hebu mwangalie, ana ujasiri au akisikia tu michango anasema nawaachia na kanisa lenu? Akisikia tu kidogo lina muda wote. Sasa kwa nini unapiga piga kelele? Hawa Caleb na Joshua wangeweza kuwa na hofu, hakika wana wa Israeli wasingeingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunatakiwa kuifanya kazi ya Bwana. Ina changamoto nyingi. Kazi ya Bwana sio nyepesi kama unavyofikiri, kwa sababu unapigana na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza katika maeneo haya ni kuwa jasiri katika kuifanya kazi ya Bwana. Ukisoma Hesabu 13 mstari wa 20, hebu naomba tusome mstari wa 20 unasema, nayo nchi ile ni ya namna gani? Kama ni nchi ya utajiri au umaskini, kama ina misitu au haina, iweni na moyo wa ujasiri, mkayalete matunda ya nchi ile ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuiva zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Musa anapowaagiza hao watu 12 anawaambia iweni na ujasiri, kwa sababu kwenda kuipeleleza nchi sio kazi nyepesi, kuna kuuawa huko huko. Na ndio maana ninasema katika kuitenda kazi ya Bwana, usipokuwa na ujasiri hutafika popote, kwa sababu kazi ya Bwana ina changamoto nyingi sana. Tunaombwa tuwe na ujasiri. Niende haraka. Jambo la pili, tusiogope changamoto zinazojitokeza. Tusome Hesabu mstari ule wa 30. Pande mara moja tukamiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja nao wakasema hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ya Ukristo usiogope changamoto zinazojitokeza. Changamoto zipo nyingi. Unajua hata aliyesema tambarare kwa Yesu huenda tambarare ya masaa, lakini mara nyingi kumfuata Yesu sehemu kubwa ni milima, kwa sababu shetani hafurahii kukuona wewe ukiendelea mbele. Shetani hafurahii kuiona kazi ya Bwana ya parishi hii ya Nyakato inasonga mbele.
Lazima ataleta changamoto nyingi, lakini sisi tusiogope changamoto zinazojitokeza. Kalebu na Yoshua hawakuweza kuogopa. Kundi la wana wa Israeli wale 10 wameshasema hatuwezi, lakini wenyewe walisema ikiwa Bwana atatufurahia tunaweza kushinda. Iwe ni katika biashara, usiogope kitu chochote. Wanakwaya, msiogope, najua mtasemwa sana, watawasema hao nao muda wote kanisani, muda wote nini, ona yameenda. Hata ile kwenda Arusha, wengine hawakufurahia, wengine hawakufurahia kwa sababu yeye anasema mimi nimekulia tu Mwanza hapa, leo mtoto mdogo huyu kijana leo aende Arusha, tayari majungu yanaanza. Na kinacholeta shida ni majungu, yaani maneno. Binadamu ana maneno mengi na yaliyo mengi ni ya kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope wanaokukatisha tamaa. Changamoto yote inayokujia usiogope, iwe ni ya kibiashara, unaanza mtaji, watu wanaanza kusema utakufa, lakini usikate tamaa. Nilikuwa najaribu kusoma jamaa mmoja ambaye amebobea kwenye biashara, anasema shida ya watu, unaanza kwa mfano biashara ya kuuza vitumbua ili ujipatie kipato kutokana na mazingira ulionayo, baada ya kutengeneza soko la vitumbua vyako, unafanya miezi 6 tayari unapata changamoto, unakata tamaa. Yule alisema kuwa kawaida ya kutathmini biashara yote ni zaidi ya miaka 7 ndio unaweza kujua kweli hii biashara sio Mungu aliyonipangia. Yawezekana mwaka wa 6 ndio Mungu anataka kuinua, lakini sisi tumekuwa ukata tamaa. Usikate tamaa unapopata changamoto kwenye ndoa yako. Yupo Mungu mwenye uwezo wa kufanya nini? Wa kukushindia. Ikiwa Bwana atafurahia, hiyo ndoa yako ataiokoa. Ndio maana alisema msimwasi Mungu. Kitu kikubwa ni kutomwasi Mungu, lakini iwe changamoto yoyote, yawe ni magumu ambayo yaliyoshindikana, ambao wengine wanasema ni kujiua, Mungu akifurahia atakushindia hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akikufurahia atakushindia changamoto ulionayo. Haijalishi ni ya masomo, umeyaona ni magumu, kila ukifanya wewe unafeli. Hapana, mtumaini Mungu. Kikubwa ambacho alisisitiza, tusimwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anaweza kufanya makubwa. Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kuogopa changamoto.
Nimewapima tena nimewachunguza, nami nathibitisha kuwa wanastahili kuwekewa mikono.
Asante, unaweza kurudi. Ninyi mlioko hapa mbele ya Mungu na mkutano huu, mko tayari kuthibitisha ninyi wenyewe ile ahadi na nadhiri iliyofanywa wakati wa ubatizo wenu? Je, mnathibitisha kumkataa shetani na fahari yake na tamaa mbaya za mwili? Mnaahidi kushirikiana na Wakristo wenzenu katika ibada na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara? Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani ya Kikristo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kuwa mawakili waaminifu wa Kristo katika kutoa maisha na mali zenu kwa kazi ya kanisa na kueneza ufalme wa Mungu?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa sana, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Basi tumshangilie Mungu, amejibu vizuri. Asante, kwa kweli wameandaliwa vizuri. Ahadi hizi, je, mtajitahidi Kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili kuwasaidia hawa wanaopewa kipaimara sasa katika maisha yao wazidi kukua katika imani yao na kumtumikia Kristo. Niombe muwasaidie, utakuwa ni bure kwa sababu ninyi ndio mnao. Kwa hiyo hakikisheni wanakomaa na wenyewe kama ninyi mlivyosimama imara. Naomba ninyi mkae. Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awashukieni na uweza wake aliye juu walindeni na dhambi zenu zote.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Tangu leo na hata milele.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu Pia na roho yako.
Bwana akae nanyi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uishiye milele, uliyependa hao watumishi wako wazaliwe mara ya pili kwa maji na nguvu za Roho Mtakatifu aliyemfariji, wazidishie kila siku karama za neema yako.
Amen.
Roho ya hekima na akili, roho ya ushauri na nguvu za rohoni, roho ya elimu na utauwa, wajaze roho ya kicho chao kitakatifu leo na siku zote kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. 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 Amen.
Basi kama kuna wadhamini waje.
Amina kwa kuwa dhamini.
Na asante Labi, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
David na Christian, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Elizabeth na Evelina, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Esther, na kutia alama ya msalaba na kuwekea na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Joselini na Elizabeth, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Dorcas na Kaseli, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pendo na Sofia, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Timothy, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Debora na Doris, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na La Roho Mtakatifu.
Amen.
Innocent, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ambao tumewatia mikono hivi sasa kwa kufuata kama walivyofanya mitume wako watakatifu, ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na neema yako na wema wako kwao. Mkono wako e Baba uwe juu yao daima. Roho wako Mtakatifu awe nao siku zote, uwaongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, ili mwisho waupate uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Amen.
Pokeeni baraka, awabarikini Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Basi
Nimewapima tena nimewachunguza, nami nathibitisha kuwa wanastahili kuwekewa mikono.
asante, unaweza kurudi. Ninyi mlioko hapa mbele ya mkutano huu mko tayari kuthibitisha ninyi wenyewe ile ahadi na nadhiri iliyofanywa wakati wa ubatizo wenu? Je, mnathibitisha kumkataa shetani na kazi zake zote, fahari yake na tamaa mbaya za mwili?
Namkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za dunia hii mbaya, na tamaa zote mbaya za mwili.
Je, mnaahidi kushirikiana na Wakristo wenzenu katika ibada na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara?
Tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani ya Kikristo?
Tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Niseme wewe sema nitafanya hivyo. Ukisema tu, unajuaje mwenzako kama hatasoma neno la Mungu? Sema hapo. Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani ya Kikristo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kuwa mawakili waaminifu wa Kristo katika kutoa maisha na mali zenu kwa kazi ya kanisa na kueneza ufalme wa Mungu?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Basi tumshangilie Mungu, amejibu vizuri. Asante, kwa kweli wameandaliwa vizuri. Ahadi hizi, je, mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili kuwasaidia hawa wanaopewa kipaimara sasa katika maisha yao wazidi kukua katika imani yao na kumtumikia Kristo? Niombe muwasaidie, wakianguka hawa, ninyi sasa ahadi yenu na kukiri mbele za Mungu kutakuwa ni bure, kwa sababu ninyi ndio mnao. Kwa hiyo hakikisheni wanakomana wenyewe kama ninyi mlivyosimama imara. Naomba ninyi mkae. Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awashukieni na uweza wake aliye juu walindeni na dhambi zenu zote. Amen.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Tangu leo na hata milele.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu pia na roho yako.
Bwana akae nanyi Tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, uliyependa hao watumishi wako wazaliwe mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawapa masamaha ya dhambi zao zote, tunakusihi watie nguvu za Roho Mtakatifu aliyemfariji, wazidishie kila siku karama za neema yako. Amen. Roho ya hekima na akili, roho ya ushauri na nguvu za rohoni, roho ya elimu na utauwa, wajaze roho ya kicho chao kitakatifu leo na siku zote, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. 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 Amen.
Basi kama kuna wadhamini waje.
Kwenda kwa wadhamini.
Na asante Labi, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
David na Christian, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Vigelegele. Elizabeth na Evelina, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Esther, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Jocelyn na Elizabeth, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Dorcas na Kaseli, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pendo na Sofia, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Timothy, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Debora na Doris, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Innocent, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ambao tumewatia mikono hivi sasa kwa kufuata kama walivyofanya mitume wako watakatifu, ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na neema yako na wema wako kwao. Mkono wako, e Baba, uwe juu yao daima. Roho wako Mtakatifu awe nao siku zote, uwaongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, Ili mwisho upate uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Amen.
Pokeeni baraka, awabarikini Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Basi.
Labda Mwasibu, unajua wao wana mambo mengi sana wao. Unaweza kushangaa sasa hivi wanataka kuchunga. Hebu Mwasibu wasalimie. Wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeshawasalimia. Nipende kushukuru sana sana hasa baba yetu askofu, hasa kwa mipango alionayo juu ya dayosisi yetu. Kwa kweli huyu baba na mama kwa kweli inatakiwa tuwaombee sana. Tuwaombee kabisa kabisa. Kwanza wametuletea umoja juu ya dayosisi yetu ambavyo hiki kitu hakikuwepo. Nyinyi si mashahidi? Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru Baba Askofu kwa kuunda kamati kwa ajili ya dayosisi yetu, kuwa pamoja makanisa yote. Mimi ni mara yangu ya kwanza kwa mkusanyiko tuliofanya kule kanisa la Kiseke. Wote tumejuana sasa, lakini yote ni kwa mipango ya nani? Baba Askofu. Barikiwe sana.
Sana Baba Askofu, hiyo ndio taarifa yetu, na sisi tunajua wachungaji karibu wote kila mwezi tunategemezwa kwa kila mwezi, na sisi tukasema kwa sababu nakuja kwetu mara moja kwa mwaka ila Iendebela, basi ikutegemeze tu kidogo, unaweza kufanya unavyoongozwa na Bwana kufanya. Barikiwe sana. Karibu Archdeacon.
Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kupungiane mikono hewani. Haleluya, haleluya. Amen. Kabla ya yote nipende tukumshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutujalia uzima.